Vifaa vya elektroniki wamechukua desktop, wamechukua vifaa binafsi kuna hawajavipata kwa sababu hata mimi nisingeweza kuwawekea kama walivyotaka, lakini wamefanikiwa kuchukua vile vilivyokuwa vikitumika moja kwa moja kwa ajili ya shughuli za ofisi pamoja na printers, printers pamoja na TVs na vitu vingine hivyo vya kielektroniki.
Pole. Ni
Kwa hiyo lakini vile ambavyo moja kwa moja vilikuwa vinatumika kwenye ofisi, sasa sijui walikuwa wakitafuta nini, sijui, lakini mimi namwachia Mungu na tumesharipoti polisi. Kwa hiyo wamesema wako wanalifuatilia, wanalichunguza, lakini hali ndio hiyo. Tunakubali yote kwamba ni changamoto zinajitokeza, hatuwezi kuepuka. Tuko watu wa aina mbalimbali, wengine wanasubiri ufanye kazi, mwingine anafikiri kukata miguu, mwingine anafikiri, siwezi kujua ni kitu gani, lakini mimi naona ni kitendo cha kihalifu kilichofanyika dhidi ya ofisi yangu, na kikubwa mi namwachia Mungu, najua yeye ndo anajua namna sahihi ya kunilipizia hichi kilichotokea.
Amina, amina.
Lakini asante. Kuja kwenye tathmini ya maandamano, mi kweli nili toka Mbeya nikafika na nilimuona shangazi, tulikutana, najua yeye anawezekana hakunigundua, ila nilikutana na nilimsalimia. Kwa kweli I was so impressed, she was so strong, licha umbali wa kilomita 30 na ile spirit niliyoiona kwa shangazi ananilea nke, nilikuwa namuona kama anatamani wamuongezee zingine 10 hivi. Yeah, so she was very strong. Niliona wazee pale walikuwepo kama akina Baba Boni kutoka Arusha. Niliona watu kutoka mbali, niliona watu kutoka Arusha, niliona watu kutoka Dodoma, na kwa kweli it was thrilling, yani kitu ambacho msisikilize hizi propaganda, kwa sababu kama nilisema siku moja kwamba siku hizi upumbavu umekuwa hekima na hekima imekuwa upumbavu. Msikatishwe tamaa na kebei. Kazi iliyofanyika, ujumbe uliotumwa ni ujumbe mkubwa sana. Mimi nilichogundua ni kwamba wanatugawa kwa sababu ghafla, shangazi nasikika
Ndio nasikika, usio na shaka.
ya nilichogundua shangazi, wanatugawa kwa sababu ghafla mimi nilianza kupokea simu za kunielekeza kwamba tunatakiwa tuanze kuchapisha kwa nguvu na kuzungusha habari kupinga uhalali wa maandamano ya Chadema kwa sababu Chadema hawakuwa active kwenye kutuunga mkono kwenye swala la iga. Nilimuuliza huyo mjinga swali moja tu, kwa sababu najua alikuwa na nafasi ya kufanya maamuzi. Nikamuuliza kama Chadema walitupinga, nyie mlitupa kibali? Nikamwambia it's so stupid, na nikamwambia niambie agenda ya Chadema ni ipi katika hizo agenda zilizopangwa hapa. Agenda ya Chadema ambayo inapeleka sufuria, jiko, stovu, vitunguu, nyanya na nyama chumbani kwa wanachadema ni ipi? Zile ni ajenda za kitaifa. Siku zote tumelalamika kwamba vyama vya siasa havitake the lead. Watu wametoka wana take the lead. Unafikiri hao watu hawana akili timamu? Mi nimewaona watu pale wanatoka, ni watu wenye shughuli zao. Ukiona kama kina shangazi ananilea nke, usije ukafikiri ni mtu mjinga, angeweza kukaa na nyonya sharubati taratibu na korosho na juisi yake. Wewe unafikiri alikuwa anahangaika kubeti? Mtu una maisha unashindwa kubeti. Kubeti kwenyewe unapigwa kila siku toka mwaka jana mpaka mwaka huu, hujawahi kushinda hata buku. Hata kusema nitumie muda huu sasa, hasara hii kuandamana leo kuonyesha solidarity, uwezo, unajidai una akili. Vijana wasomi mmebeba bahasha mpaka zinachanika kwenye makwapa, wote mnafukuzana na ukuu wa wilaya. This is pathetic. Watu wanakuja kuwaita ili tuzungumze kwa sauti moja, wanaotuongoza wasikie. Husikii, unazunguka. Nimeona wamekuja pale akina mama wana watoto mgongoni, wanaandamana kwa nguvu. Lingine linasema mimi maandamano yatanipa chakula. Pumbavu wewe, unakula hicho ni chakula? Wewe unafikiri kuna mtu anapambana kwa ajili ya chakula? Our time is gone. Tunataka kufanya kitu ambacho watoto wetu na wajukuu wetu wasije wakapitia mateso tuliyopitia. Hakuna anayeandamana apate chakula. Tunaandamana kwa ajili ya taifa letu.
Hatuna sababu ya kuwa maskini, tunakuwa maskini kwa sababu ya minyororo ya kitumwa tuliofungiwa na watu wasiokuwa na uwezo. Wanakamata madaraka, hawana uwezo. Ukiona una viongozi wanafukuzana kuiba kwenye masanduku ya umma, wanaiba, ni kwa sababu hawajui hata sera za maendeleo, hawajui namna ya kuweka mipango ya maendeleo, hawajui namna ya kuzigeuza fursa kuwa rasilimali. Unakuta ni majambazi tu yaliyovaa suti. Na ndio maana siku zote nakwambia mimi, mtu yoyote anapokuja kuniambia sijui anipe hela, namwambia we jambazi tu, una hela ya kunipa, hiyo hela ni yangu, uliniibia. Hizi ni hela za umma. Lazima tuwaambie watu, na wakati wa kuandamana sio kila mtu uandamane sababu unaenda kupata faida. Do it for your country. Tunakuwa kama wanyama, yani akili yetu inakuwa fupi, utafikiri mabata ya kienyeji. Sukari bei juu, matibabu hakuna, shuleni hakuna. Serikali ya CCM imeshindwa kubuni ajira. Mtu unatembea viatu vimeisha vinashindana kama magari ya mashindano, utafikiri magari ya mashindano yanapishana, alafu linasimama kijeuri linasema halitaki maandamano. Mwingine hana uhakika ni lini alikula balance diet, naye anasema hataki maandamano. Huu ni utepetevu na ubobevu katika uzembe, na haya majitu lazima tuyakemee kwa lugha inayohitajika, kwa sababu majitu ya namna hii ndio hayaoni fursa. Tanzania sio maskini. Umaskini wetu ni kwa sababu watu wasiokuwa wabunifu, watu wavivu kufikiri, wamebemenda taasisi zetu, zimepata utapia mlo mkali. Hatuna tena ile tunayosema separation of power kati ya judiciary, kati ya parliament na kati ya executive arm of the state. Limekuwa ni dude moja tu linaloviringika kama li asteroid hivi limechomoka mahali kwenye muhimili wake linashuka kwa kasi. Tunakwenda ovyo ovyo, hatujui tufanyeje. Inafikia stage miradi kama ya bandari unakabidhi kwa wageni, umevimba mashavu na wewe umetoka kazini umenenepa, unafikiri wewe ni mtu ni mfanyakazi, kumbe ni mzembe, muuzaji wa mali na rasilimali za asili ambazo hazihitaji uwekezaji mkubwa, zinazohitaji ni uzalendo, uadilifu na uchapakazi. Tunabinafsisha misitu yetu, mtu hatikisiki. Na niwatie moyo na wenzetu, nitarajia niwaone na wenzetu kutoka Ngorongoro. Pale ni sehemu tunapofanya uzinduzi, niwaone ndugu zangu na nyinyi tena. Sitaki mvae suti, mvae rubega. Tunapopiga kelele lazima tushikane mikono. Watu wanasema mtu akikubeba mgongoni kunja miguu. Hata tukibebana, wewe hutaki kukunja miguu, watu watatuonaje? Wataona kuna watu wazushi wanatunga mambo yao. Mimi nimefurahi, nimeona mpaka polisi walikuwa na bango lao pa la kikokotoo, nao wamepigwa tu. Kuna vitu vya muhimu vya kutizama na kufikiri kama taifa. Majitu yamejaa kuangalia mechi ambazo nazo tunadundwa tu, lakini hayana muda wa kutumia masaa matatu manne kuandamana. Tunapoandamana hatuandamani kufanya vurugu. Kuandamana ni namna bora ya kuzungumza kwa amani, kumwambia mtawala huku tunakwenda demokrasia inakushinda, utusikilizi. Kwa hiyo dada Maria, mimi nilichokiona kwanza ni wapongeze Chadema walichofanya, lakini ni kingine ninachokisema hasa kwa vijana wa Chadema, acheni personality, yani ile kuchukua, yani mnapoona Watanzania wanavyokuja msipende kuchukua utukufu. Sema this is for my country. Watu wanapokuja pale, it's for my country. Mungu akikupa leadership usichukue utukufu, utukufu mwachie Mungu. Wewe fanya jambo linalostahili, kwa sababu nimeona mitandaoni kuna kitu wanakosea kitawaharibia. Sisi Watanzania tuko tayari kuwaunga Chadema kwa sababu angalau wanaongea vitu vyenye akili timamu kuliko kuunga huu mkusanyiko wa watu ambao hawajui wametoka wapi, hawajui wanaenda wapi.
Watu wamevaa suti ya elastiki, suti ya elastiki utafikiri kitambaa ya kochi, wanatupigisha kelele vitu vya ovyo ovyo. Yaani unataka hata kuzaba watu vibao. Unajiuliza huyu mtu katoka wapi? Kwenye mambo serious ya nchi, mtu mzima ana wajukuu nyumbani anakuja kuzungumza vitu vya ovyo. Hawa watu ndio wanaotakiwa wakae mahabusu, hawa ndio wanaotakiwa wakae lock up, hawataki kuwa nje. Hawa ni hatari kuliko jambazi linalofanya armed robbery na ile mijambazi iliyotoka kuniibia mimi. Kwa sababu kuna mtu mzima kumwacha kuwa kwenye jamii atapollute ile smooth thought ya jamii. Kitu alichokifanya Chadema ni cha kuungwa mkono, lakini jambo la msingi waepuke hili lililojitokeza kidogo, hili la kubeba binafsisi au fulani ndo amefanya hivi fulani. Sema this is for my country, this is for Tanganyika, this is for Tanzania, this is for my constitution. Tukifanya hivi itatuletea umoja wa pamoja. Na hawa ndugu zangu wasomi, niwaambie wasomi, hebu nakuaje nisomi afu lioga? Ulaaniwe, ulaaniwe uingiako na Mungu akuchome, usipate chochote katika huu taaluma yako ambayo huwezi ukatoa hata robo ya taaluma yako kwa ajili ya taifa lako. Msomi kabisa. Tena ilitakiwa wasomi, kama ulivaa majoo, njoo na joo lako kama unalo. Kama ni mhitimu wa chuo kikuu, njoo na vyeti vyako, beba, vionyeshe, toa fotokopi watu waone. Wewe unakaa huko, unakaa kwa shemeji yako, mtu mzima na ndevu mpaka kwenye shingo. Unaona ni ushujaa kulala sebuleni, lakini huna ushujaa wa kutoka kwenda kuandamana. Wewe uko kwa wazazi wako unawaletea bugu zetu. Baba na mama yako hawawezi kukata wakachati sana kufurahia maisha yao. Uko pale kila siku umekodoa macho, umeshika remote, unaangalia mechi. Huna muda wa kutoka kwenda kuandamana. Wewe umekaa hapo umevimba mashavu. Kitu gani kitakachokufanya uamke kwa ajili ya nchi yako? Hili jambo ni baya, nimeliona. Na mtu hata kama una shughuli zako, ungana na wanaoandamana, tembea nao hata mita 500. Rudi kwenye shughuli yako, endelea kufanya kazi. Hii ni nchi yetu sote, sio nchi ya kikundi cha watu. Na Chadema wanapoonyesha uongozi, ni jukumu la Watanzania kuwaunga mkono na kukemea wanaoleta propaganda kwenye mambo ya msingi. Kwa hiyo mimi niwapongeze Chadema, niwapongeze Space, mlifanya kazi kubwa, niwapongeze Sauti ya Watanzania, walifanya kazi kubwa, lakini niwapongeze vyombo vya habari japo vina jaribu kupakapaka rangi vitu fulani, lakini at least they've done something tangible and worth to be plausible. Kwa Dada Maria, mimi kwa ufupi au kwa urefu, haya ndio ya kwangu. Kilichonisikitisha ni kutokuona idadi kubwa zaidi ya vijana wasomi ambao wengi ndio hawana ajira, wengine wamejazana tu kwenye masebuli ya shemeji zao, wanajamba usiku kucha, hawana muda hata wa kuamka kufikiria kwamba I can walk through to send the message. Na waomba next time yanatangazwa matangazo, kama wewe ni shemeji, liko lishemeji lako liko sebuleni, unaona alitikisiki hata ulioni likijiandaa kwenye maandamano, fukuza litoke likaandamane. Wewe ni baba, litoto liko ndani, fukuza. Haiwezekani wazee wa miaka 80 wanaandamana, wewe jitu limejaa misuli tu, kazi yako ni kunyenyua vyuma, lakini huna muda wa kufikiri kwa ajili ya taifa lako. Nchi inauzwa kila mahali, rasilimali zetu zinapelekwa kwenye mikono ya wageni. Kama hivi havikushtui, jambo lipi litakalokushtua? Asante dada Maria, nashukuru.